Nuhu akapata kibali mbele za Bwana. Sikiliza, unisikilize kwa umakini. Akapata kibali mbele za Bwana. Mungu akamwambia mchungaji huyu, ubili watu waweze kuokolewa, wapate kuacha maovu juu ya nini? Ya uso wa dunia. Lakini sikiliza, mzee Nuhu akuambiwa moja kwa moja aanze kujenga safina. Aliambiwa aanze kazi ya uchungaji ya kuwahubiria, uinjilisti kama ninavyokuhubiria hapa leo. Umeelewa wewe? Sikiliza, yule mzee Nuhu yule akaanza kuhubiri watu, ubiri kweli kweli, wengine wakapata tumaini. Kama hivi leo venye unaona hivi, unakuta watu na wahubiria, wengine wanaamini, wengine hawaamini, wengine wanaamini, walipata tumaini. Umeelewa? Wengine wakaamini vizuri tu. Sikiliza, unaweza kusema labda oh, aliwahubiria wote walikuwa na shingo ngumu, wote walikuwa na umoja, wakakataa kwa pamoja tu, yani walimkatalia mazima. Kuna walioamini wengi tu waliamini injili ya mzee Nuhu. Sikiliza sasa. Baada ya kuendelea kuhubiri, Mungu akaona hawa watu hawawezi wakabadilika hawa. Mungu akaona okay, sawa. Akampa Nuhu kazi moja, jenga safina kwa mti wa mvinje. Kwa nini Mungu anasema mti wa mvinje? Ili safina, maana Mungu alijua inaweza ikakaa muda mrefu juu ya maji, mti usije ukapata itirafu, maji yakaingia ndani, wakagharikishwa wote ndani ya safina. Kwa hiyo Mungu akaona hapa katika ustadi wa hii kazi azingatie vifaa. Akasema mti wa mvinje ndo utafute huo mti utengenezee safina, na ukubwa wake, vipimo vya kwenda juu, mapana na kadhalika, vyote akampa. Yaani injinia mkubwa alikuwa ni Mungu mwenyewe wa ile safina. Nuhu alikuwa ni fundi mkuu. Umeelewa? Sasa sikiliza, Nuhu akaanza kuijenga nini? Safina, huku akiendelea kuhubiri. Huku anaendelea kuhubiri, wale waliokuwa wamepata tumaini wale wakaanza kudhoofika, maana siku zilivyozidi kwenda walihisi kama Nuhu ni mwongo, wakaanza kurudisha imani zao nyuma. Umeelewa hayo mambo? Hata saizi yapo hayo. Watu wameongoka tu vizuri, wanaenda mbele, wanaenda mbele, wanarudia kuzini, wanarudia kufanyaje, kuiba, wanarudia, wanaona mbona Mungu bado muda upo mwingi, tutatubu tu. Umeelewa? Sikiliza sasa. Nuhu akaendelea kujenga safina. Mungu alipoona wamekuwa na shingo ngumu sana, akaendelea kumwelekeza Nuhu ijenge safina. Sikiliza, akaijenga safina. Safina ilipokamilika ikaisha. Usije ukajua labda kipindi kile walikuwa ni maskini watupu, labda walikuwa wanaishi ni polini polini. Sikiliza, kulikuwa na matajiri, walikuwa wamejenga majumba ya kifahari, bustani za kupendeza, walikuwa wanaishi maisha matamu. Umeelewa? Waliendelea kuoana kuoana. Hebu nisikilize vizuri. Usizani hawa wote waliokuwa wamesombwa na gharika walikuwa hawamjui Mungu vizuri. Sikiliza, ilikuwa hivi. Mwana wa Adamu yule Seti yule alizaa watoto, wale watoto waliitwa wana wa Mungu. Na Kaini alikuwa na uzao ambao uliitwa wana wa wanadamu. Sasa wale wa kwa Seti, wale wana wa Mungu wale wakaenda wakawaoa wana wa wanadamu. Kwa wale mabinti wa kule wale wa wanadamu wale wakawashawishi hao wana wa Mungu kwanza kuabudu miungu. Ndo dhambi ilipoanza kumkera Mungu zaidi hapo. Maana yake wana wa Mungu hawa wengi zaidi hawa wameingia kule kwa wana wa wanadamu, wamekuwa waasi, wameanza kufanya uasi zaidi, uasi ukazidi. Nuhu tu na jamaa yake ndo akapata kibali. Nuhu akapata kibali mbele za Mungu. Umeelewa wewe? Wote walimwasi Mungu, wakaingia kule kwenye uzao wa wana wa wanadamu, hawa wana wa Mungu hawa. Umeelewa vizuri? Basi baada ya hapo ndipo hawa watu dhambi ikazidi. Mungu akamwambia Nuhu, endelea kuijenga taratibu. Akaijenga ile safina ikakamilika. Ikafanyaje? Ikakamilika. Hey, mjomba, ikakamilika. Ilipokamilika, Mungu akaona kitu gani ambacho kiingie humu. Cha kuingia humu hakipo, maana wale wenye walipata tumaini nao walirudi nyuma. Angesema chukua hata wale waliokuwa wanatumaini na wewe, wanatumaini ya lile neno ambalo nilikwambia wahubirie waingie pamoja na wewe, lakini wamesharudi nyuma. Tunafanyaje sasa? Kachukue wanyama polini wachome ndani. Mungu akaona kazi itakuwa ngumu ya kumtuma Nuhu aende msituni akatafute wanyama. Akatuma malaika wakaenda wakakusanya makondeni huko, mabondeni, milimani, ndege wapi, wanyama wanatoka huko polini, wameshika adabu yao kwa umakini, wanaingia mle ndani, hakuna kero. Umeelewa? Na hapo kanuru kwa wanyama Ingia ndani ya safina, Mungu alikapitisha kwenye macho yao wale wote wakakaona, lakini hawakushtuka kwa sababu tayari dhambi ilikuwa imewatafuna mioyo yao. Umeelewa? Walikuwa na shingo ngumu. Sasa Nuhu yule Mungu akamwambia wewe wapangage humo ndani, maana safina ilikuwa ghorofa tatu. Kwa akawa anawapanga wanyama vizuri kwa hesabu ambayo Mungu alikuwa amepiga, alijua kabisa watatosha ngwa kwa hesabu ile, na kweli wakatosha vizuri kabisa. Sikiliza, Mungu akamtuma malaika kutoka mbinguni akashuka kama radi, chwa, akafunga lango mba. Alafu alipofunga lango akaenda, maana shida itakuwa kubwa, ikabidi arudi kwanza nyumbani. Sikiliza. Baba, waliona kama wingu linaanza kutanda pembezoni mwa maji, linapanda juu. Umeelewa? Linapanda juu. Ilipofika wakati wa usiku, kukawa kama umande umeloweka ule uoto wa asili. Asubuhi wanaamka wanaona mbona kawaida. Kapita pita kamda kidogo kama siku ngapi hizi zilipita. Kwa hiyo wakawa wanaona mbona kawaida, mzee yule atakuwa tu yeye mwendo kachanganyikiwa. Sikiliza, wingu lilianza kutanda juu. Ngurumo zikaanza, radi zikapiga. Wale wanyama wenye hawakuingia kwenye safina, maana hawakuingia wote, hawakuwahi kusikiaga mishindo, walichanganya huku na kule kwa hofu ya kufa. Radi zinavyopiga na ngurumo, walihaha vile vile, na watu hofu ikawashika. Sikiliza, baada ya hofu kuwashika, mvua ikapata nafasi, ikapata nafasi, mito ikaanza kujaa. Mito ilipojaa, sikiliza, ikavuka mipaka yake, maji yakaanza kuwafuata waliko, wakakimbilia sehemu yenye miinuko, lakini maji yakapata nguvu, mvua ikanyesha usiku na mchana, wakachanganyikiwa huku na kule, wakakimbilia majumbani, maji yakapata nguvu, yakaanza kujaa kwenye majumba yao, wakatoka, wakakimbizana waende wakapande kwenye milima mirefu. Aise, sikiliza, mvua ilinyesha, miamba ikapasuka, watu wakakimbilia wakaenda kuing'ang'ania safina, wengine wakatoka na vya kutindulia wakatindue ili waingie safina. Mungu alishusha malaika wakaizingira isipate shida. Umesikia wewe? Walikuwa ni kana kwamba wanatindua sululu juu ya mwamba au mwala. Umeelewa? Ni che aizami kitu hapo. Chezea mti wa mvinje wewe. Basi hapo sasa, baada ya hivyo ndipo wakachanganikiwa. Maji yalivyopata nguvu, safina ikaanza kuelea. Maji asila ya mawimbi ikaenda ikaanza kuwasomba walimo mote walimojificha, bustani zao nzuri walizokuwa wamejenga, maji yakaburuza. Umeelewa? Wakachanganikiwa zaidi, wakatamani, wakaing'ang'ania safina, wakaikumbatia. Miamba ikapasuka kwa maji, miti ikang'oka, ikaenda ikawapukuta kwenye safina, wakatoka. Leta masiala wewe. Tunaposema TT kweli. Sikiliza sasa. Maji yakapata nguvu zaidi, wakakimbilia juu ya miti, juu wakapanda juu ya miti. Miti iliwapolo, miti ikapasuka kutoka kwenye mizizi mpaka juu, wakatoka direct kutoka juu mpaka kwenye maji. Wakateketea wote. Mungu akaendelea kuhifadhi safina salama. Tutaendelea kipengele cha pili cha gharika. Endelea kunifuatilia, bado hatujamaliza. Usisahau comment, share na kulike.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, ujumbe na waletea. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.